Moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kutulia,
Bwana Yesu kaniambia, ewe
Mmoja aimbe hii nyimbo amwambie Bwana, wewe ndio yote kwangu, bila wewe ningelikuwa wapi Bwana?
Weni yote,
Yawe, weni yote kwangu.
weni yote yatosha Bwana, weni yote, weni yote
Yawe, ningekuwa wapi? Yawe, weni yote kwangu.
Baba, Oh,
Eske kuko roho yenye inuka imwabudu Mungu magharibi ya leo? Eske kuko roho yenye naezi ambia Mungu wewe ndio yote kwangu? Wakati nilikuwa sina kitu ulikuwa yote kwangu. Wakati niko na kitu uko yote kwangu. Wakati tena nitakosa utabakia yote kwangu. Sijaona aliye kama wewe, muumbaji wa mbingu. Haleluya.
Nakulilia wewe mchana kutwa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako, twaomba umpokee ndugu yetu David ambaye umemuita ili apate kukaa nawe. Wabariki hao wote ambao alikuwa anawahudumia. Twaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Yesu Mkombozi wangu shida kwa.
Ee Mungu, wewe peke yako una uwezo wa kumpa mtu uzima baada ya kufa kwake. Tunakuomba umwondolee mtumishi wako David dhambi zake zote, ili yeye aliyesadiki katika ufufuko wa Kristo aungane nawe wakati wa kufufuka kwake akiwa mtukufu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi 6 mstari wa 3 hadi 4, 8 hadi 9. Ndugu, hamjui kwamba sisi sote tuliobatizwa kushiriki Kristu Yesu tumebatizwa kushiriki kifo chake? Basi kwa njia ya ubatizo katika kifo tumezikwa pamoja naye, ili kama Kristo alivyofufuliwa katika wafu kwa kumtukuza Baba, nasi tuishi maisha mapya. Ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, twasadiki kwamba tutaishi pamoja naye. Twajua ya kuwa baada ya kufufuka katika wafu, Kristo hafi tena, mauti hamuwezi tena. Neno la Bwana.
Saburi ya kutikisana. Kitikio: Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitatembea mbele za Bwana Kifo cha watakatifu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitatembea mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Haleluya, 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 haleluya. Mimi ni ufufuo wa uzima, asema Bwana. Kila anayeishi na kunisadiki hatakufa milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yohana 51 chakira 35 goika 40. Bonsi abatata kong'a nabache asende, na ere oyogocha asende tinkomotuguta isiko nonya ng'ake. Naki naikire korwa igoro, tari ase ogokora ogwancha kwane omonyene, korende ogwancha kwaye oyontomete. Naende ogwancha kwaye oyontomete nakwo oko, ng'a ase bonsi ang'eire tinsiria nonya noyomo, korende mbabokie ase rituko ri'omoerio. Nogwancha kwaye oyontomete nakwo oko ng'a kera oyokorigereria Omwana na komwegena nabe nobogima bwa kare na kare, na inche nimobokie ase rituko ri'omoerio. Neye twaigure ne Evanjili y'Omonguru.
Kristo atukuzwe.
Ndugu na dada katika Kristo, familia na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao mmefika hapa siku ya leo, hamjambo. Kwanza kabisa nasema familia poleni, kwa sababu sio rahisi mtu ambaye umempenda akiondoka, inakuwa jambo ngumu sana, na hivyo poleni. Pili, twacha hapa siku ya leo kuombea hii familia ili katika hii safari Mungu Mwenyezi aendelee kuwafariji katika maisha yao na aendelee kuwaongoza ili wawe na matunda mema maisha. Tatu, twamwombea David katika hii safari yake ya kukutana na Muumba wake. Mungu Mwenyezi amsamehe na kumpokea katika raha ya milele. Kwa sababu hiyo ndiyo tumeambiwa siku ya leo, pendo lake Mwenyezi Mungu haliishi, halina kikomo.
Na ikiwa pendo lake Mwenyezi Mungu halina kikomo, aliishi, anaendelea kutupenda hata wakati ulipo hai na hata wakati umeaga dunia. Kweli Mwenyezi Mungu ataendelea kukupenda katika maisha yako. Na hivyo anampenda David na ataendelea kumpenda David kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba na David alimwamini, akaingia kanisani, akabatizwa, akaitwa mwanake. Na huo upendo wa mwana wa Mungu ni upendo wa Kristo wake. Kristo yeye alikiri, yeye ataendelea kuwa mwaminifu katika maisha yake. Na hivyo wewe na mimi siku ya leo tunaitwa tujenge uhusiano ulio mwema maishani mwetu, wa kuwa waaminifu kwake Mwenyezi Mungu na wa kumpenda Mwenyezi Mungu, na hivyo hatutaaibika katika maisha yetu. Ikiwa siku ya kiyama ikija, kweli kila mmoja atapata ile raha ya milele. Ndipo sasa tumesikia katika somo la Injili. Somo la Injili latuelekeza pia kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Bonsi abatata konga na bacha sende, na ere oyo gocha sende tinkomotuta isiko nonyang'aka. Onye koro oyo Nyasaye, Nyasaye tagotuta. Onye koro oyo Yesu, Yesu tagotuta. Na hivyo uangalie uhusiano wako kati yako na Yesu Kristo. Ikiwa uhusiano wako na Yesu Kristo uko uhusiano ulio mwema, yeye hata kutupa nje, lakini ataendelea kukubeba na kukuweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Pili, sasa ni kujiuliza katika maisha yetu, ni vipi wewe umeunganika na Yesu Kristo katika maisha? Kwanza uwe mwaminifu na mtiifu kwake Mwenyezi Mungu, vile Yesu Kristo alikuwa mwaminifu na mtiifu katika maisha yake. Na najua mwalimu alikuwa mtiifu hata wakati alipokuwa anatumwa kule na kule kuenda kufanya kazi, alienda katika maisha yake, na hivi alikuwa mtiifu. Sio hayo peke yake, alikuwa mtiifu kwa lesson plan na scheme of work katika maisha yake. By the end of this lesson, the learner should achieve this. Na hiyo ndio alikuwa anataka kutimiza kila wakati akiamka na akitengeneza lesson plan yake, syllabus ya kufundisha watoto, na sio syllabus peke yake ya kufundisha watoto, hata syllabus ya kwenda mbinguni alikuwa anataka kuitimiza. Ndipo akasema sasa sitakosa ile, hata hii ya kwenda mbinguni sitaikosa. Na hivyo akampenda Mwenyezi Mungu. Kwa kule kuwa watiifu katika maisha yetu, kila ujao alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Na hivyo wewe na mimi tufanye kazi yetu ile ambayo tumeitwa katika maisha yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kipawa na kipawa ambaye amekujalia katika maisha yako, usitupe hata mmoja, vile Yesu amesema, yeyote ambaye atakuja kwangu Sitamtupa hata mmoja katika maisha. Na hivyo katika shughuli zake za kufundisha hakutaka hata mmoja asielewi yale ambayo anafunza katika maisha yake. Na hivyo kila mmoja wetu, kipawa Mwenyezi Mungu amekujalia ukitumie vyema kuwatumikia watu wote bila ubaguzi katika maisha yetu. Na yeye hakuwa na ubaguzi katika fundisho lake shuleni, kuwafundisha watoto hakubagua aseme huyu ni tajiri, huyu ni maskini, huyu ni nini. Hamna, aliwafundisha wote bila ubaguzi. Na upendo unatuita tufundishe wote bila ubaguzi, ili asipotee hata mmoja katika maisha yetu. Na hivyo yeyote yule anapata mfano wa Yesu Kristo katika kufanya yale ambayo ni mazuri, asipoteze hata mmoja katika maisha, huyo anapata mienendo ambayo ni ya kupeleka mbinguni, njia ya kwenda mbinguni. Tatu, katika mafundisho Yesu alikuwa anafundisha ukweli, na yeyote yule ambaye anafundisha ukweli anaambatana na Yesu Kristo katika maisha yake. Wewe ufundishe ukweli, mimi nifundishe ukweli, na ikiwa Yesu Kristo alikuwa anafundisha ukweli na yeye ni ukweli, na mbinguni itakuwa yetu. Kwa hivyo wewe na mimi tuyafundishe yale ambayo ni ya ukweli, sio ya kutatanisha kule na kule, lakini tuyafundishe ili tusipoteze yeyote yule katika maisha yetu. Na hivyo kufundisha ni jambo la ukweli, ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Usiwe mdanganyifu, lakini ukafundishe ukweli wa mambo. Na hivyo yeyote yule ambaye anachangia katika kufundisha ya ukweli, huyo anaunganika na yale Yesu Kristo alikuwa anataka akayafundishe katika maisha. Tatu, Yesu Kristo ni wa msamaha. Hata wakati amefanyiwa yale ambayo ni mabaya kabisa, alisema, Baba wasamehe, au hawajui wanalolitenda. Na hivyo yeyote ambaye anamwangalia Yesu Kristo ambaye ni wa msamaha katika maisha, anashiriki katika msamaha wake Yesu Kristo, huyo ni candidate ya kupata uzima wa milele. Kwa haya yote ambayo tumeitwa siku ya leo, ndipo amesema sitampoteza yeyote ambaye ni mwaminifu. Pili, ana upendo. Tatu, amewajibika kwa kufundisha ukweli. Nne, anasamehe. Na hivyo kila mmoja afanye hiyo kazi katika maisha yake, katika maisha yetu. Na hivyo ndugu yetu David ambaye alijitolea kwa kufundisha ili kusipotezwe yeyote yule katika maisha, ndipo akashiriki katika haya mambo manne: kufundisha imani, kufundisha ukweli, kufundisha upendo na kufundisha msamaha. Na wewe na mimi siku ya leo tukashiriki katika haya: kufundisha ukweli, kufundisha upendo, kufundisha msamaha katika maisha yetu ya kila siku, ndiposa tutakuwa wahusika wa kupata uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tata.
Omoika ime omotongi oyo na Yesu Kristo.
Mwana Mtakatifu.
Omonene Nyasaye, twachire asore togosaba ebisio biao, togosaba amabera ao ase efamilia eye iga David arenge koeria. Mwabere na mwagate ase omogoko otakoera. Obeire gagokoeria ase ense eye iga, ase aria aikeranetie ase okwegena, ase ekeene, na ase obwanchani bwao. Omonene Nyasaye, mwagate na oyesesenie ase obogima bw'okoeria. Omonguru otoigwe.
Omonguru koranche otoigwe. Nyasaye Tata, Omwana na Omoyo Omotakatifu, mbuya mono ase ekero kia obogima, mbuya mono ase ekero kia rituko eri iga, mbuya mono ase eng'encho twasokire omoroberi bwa omwana oyo ominto David Mageto, igo eri bono twaikire ase ekeristo komosabera Nyasaye. Tokobori Nyasaye onye okorire kende atanyara gotoka kamili, omwabere erinde asoe ase ogosasima gotakoera. Sesenie efamiri, naende torae oyatigarete onyare gotoraa mpaka Omoyo Omotakatifu toyakore. Mbuya mono ase baria babeire amo naintwe goika chidakika echi, twasabire Omonguru otoigwe.
Omonene Nyasaye oito ore igoro, omotongi oito, omorendi oito. Aye ngwatotebetie ng'a aye naye obogima, naye obokeene, naende naye enchera. David iga are enchera yao, naende namaete ekeene kiao, naende kwamwanchete buna arenge. Omonene ase obogima, ngwanchete abare moyo na aba bakure basirire. Naende togotiga oyo orenge oyogo, nabo okomwagata gocha ase obogima bwao bwa kare na kare. Omonguru otoigwe.
Omonguru koranche otoigwe.
Nyasaye Tata na Omwana na Omoika Omochenu, chirasoore ase omogambi oyo Tata togokoiraneria mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima. Mbuya mono Tata Nyasaye ase ebinto kera ebinto. Aye nkwarimanete buna rero iga omosomba oo Tata Nyasaye ogotwara amang'ana korwa ase obongo bwa ense eye, nyancha tore ase ekirisi kiago. Twasabire Tata Nyasaye oborendi bwao bwa bene, oremie chingora chi'ogotigu Tata Nyasaye, remia abana bago baria batigarete chintakana, obaremie abamwabo Tata Nyasaye baria nabarabwo, oborokererie, obae oboremu obotakoera Tata Nyasaye. Monto ore igoro, mbuya mono ase omochie kware gotoa ase abasani baye, bonsi nasabire Tata Nyasaye oborendi bwao bwa nasabire ring'ana eri, ime y'amanyinga a Yesu Kristo Omonguru otoigwe.
Omonene Nyasaye, tiga yonsi intwe abana bao twakoborire, anyare koba gagoikerana ase ogwancha kwao. Togosaba yonsi goetera ase Kristo Omonguru oito.
Baba tunasema asante, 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 asante.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, tunakuomba kwa sadaka hii umuoshe mtumishi wako David dhambi zake katika damu ya Kristo, naye uliyemtakasa kwa maji ya ubatizo mfanye safi kabisa kwa msamaha wa rehema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Ndiye mtakatifu Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi zote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi zote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Hivyo na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tangaze fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Leo na askofu wetu Yosefu na wakilelo wote na hawa ambao wako hapa mbele yako wanahitaji baraka zako. Mkumbuke mtumishi wako David uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Mjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, stahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao wa Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, ee Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote milele na milele.
Ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya dunia, heri yao waalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana,
Sistahili kuingia kwako, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona.
mwili na damu ya Kristo tulinde, tuletee uzima wa milele.
Amina.
Esala y'ogotorigwa. Esala y'ogwancha. Esala y'obwekei. Esala y'ogweitia. Esala y'ogosasima. Ni wakati wa kupokea Ekaristiya Takatifu kwa Wakatoliki tu na wale ambao wameruhusiwa na kanisa. Tafadhali animators, tafadhali mtusaidie muone kama wageni wasikuje kupokea.
E Bwana, tumepokea sakramenti ya mwanao wa pekee aliyetolewa sadaka kwa ajili yetu, akafufuka katika utukufu. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako David, ili akiisha takaswa kwa mafumbo ya Pasaka afurahie kupewa tuzo ya ufufuko ujao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Mwenyezi awabariki na kuwalinda Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tena amani tele na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Misa imekwisha.
Tumshukuru Mungu.
Naomba kukaa kidogo.
Leo tunatimiza kazi ya kumsindikiza David ilivyo desturi ya waamini. Tunaomba kwa matumaini Mungu amfufue huyo siku ya mwisho aliyezaliwa upya kwa ubatizo. Tunasadiki kwamba amekwisha ingia katika makao ya Baba yake wa mbinguni. Nasi kwa tumaini thabiti la uzima huu, tumuombe Mungu amfariji jamaa zake, atufanye sote tumaini mambo ya mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Rugendo rurokoera tokogenda rya igoro enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochenge na togoke totanganire na Yesu tochenge na togoke totanganire na Yesu orugendo rurokoera tokogenda rya igoro enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochenge na togoke totanganire na Yesu tochenge na togoke totanganire na Yesu. Babomintontomorore sokoronere ntomorore tatomintontomorore mamomintontomorore bana bamintontobarore bairi baitontobarore basani baitontobarore abegeni tobarore onyeryoka begenete naitonetwegenire Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mubaso msanere ntomorore Eliya nere ntomorore Enoku nere ntomorore ababui bonsi ntobarore baria bonsi begenete ntobarore ntobarore.
Takaiyo marwaire takobao emechando tekaiyo chinkendu chikobao barendi babo mbakobao obowenya tibokobao marioga botakaiyo marwaire takobao emechando tekaiyo marwaire takobao emechando tekaiyo. Ntomorore, sokorone ntomorore, tato minto ntomorore, mamo minto ntomorore, bana ba minto ntobarore, bairi baito ntobarore, basani baito ntobarore, abegeni ntobarore, onyerioka begenete naitonye twegenire Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mobaso Musa nere ntomorore Eliya nere ntomorore Enoku nere ntomorore ababui bonsi ntobarore baria bonsi begenete ntobarore ntobarore. Chintakana nchikobao oboborakati bokobao obotakati bokaiyo ebibe byonsi mbikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro chintakana nchikobao oboborakati bokobao obotakati bokaiyo ebibe byonsi mbikobao amakweri nasekererwe amariga takobaroro amakweri nasekererwe amariga takobaroro. Ntomorore, sokorone ntomorore, tato minto ntomorore, mamo minto ntomorore, bana ba minto ntobarore, bairi baito ntobarore, basani baito ntobarore, abegeni ntobarore, onyerioka begenete naitonye twegenire Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mobaso Musa nere ntomorore Eliya nere ntomorore Enoku nere ntomorore ababui bonsi ntobarore baria bonsi begenete ntobarore ntobarore. Ntomorore, sokorone ntomorore, tato minto ntomorore, mamo minto ntomorore, bana ba minto ntobarore, bairi baito ntobarore, basani baito ntobarore, abegeni ntobarore, onyerioka begenete naitonye twegenire Yesu mwana Nyasaye ntomorore nero mobaso Musa nere ntomorore Eliya nere ntomorore.
Hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu.